Tukaanza sasa kupiga ma M-Pesa. Best yangu wa Kenya akakuja na ka revolver nilikuwa naitanga Ahmed.
Ah?
Ka revolver tu kadogo kanaitwa Ahmed, lakini sasa hiyo iko inachapa. Itachapa lakini itatoa risasi. Itachapa tu itoe sauti. Kapiga ma M-Pesa kadhaa area huko hadi kakuwa mambo ni mingi area sasa ni tuhepe.
Ngoja. Ahmed ni bunduki?
Hiyo si bunduki, lakini seme ni hizi bunduki fake hizi zenye hazifanyi kazi.
Oh, ehe.
Unaweza icock na unaweza chapa, lakini itatoa kitu, itatoa tu sauti ya kustua tu peke yake.
Sin tumeenda tumechukua nduthi kwa barabara, tumegeuzia mwenyewe, tumempiga vibaya sana, tukamwacha na tukachukua nduthi Ranger tukaenda nayo. Kwenda nayo mahali tulikuwa tunatolea traka ni karibu na river Roe. Sasa mahali tulikuwa tunatolea traka tulikuwa wengi, alafu bado tumelewa, watu wanapiga kelele. Sasa hiyo kelele ikatuitania kwa masanse, hiyo kelele. Na hiyo kelele ikafanya bado morio wetu abaki. Tukatolewa mbio, tukapigishiwa madiki, wengine tukavuka Roe, wengine wakashikwa, mmoja sasa ndo upigwa, anaangushwa au angushwa karibu na Roe, anamadwa.
Hello guys, karibu kwenye Tales by Titus 254. Nyumbani kwa hadithi haziishi, nyumbani kwa crime stories, yani life changing stories. Na leo hii niko na vijana wawili ambao wanaenda kutupea riba, wote walikuwa wakifanya kazi pamoja. So this is amazing. Ni wasee ambao wamereform wote, lakini kwa kundi lao almost watu 14 wote waliweza kupoteza maisha, wao tu na wengine wachache waliweza kubakia. Ni kundi ambalo lilikuwa kubwa zaidi, lakini wachache ambao waliweza kubakia. So leo hii wako tayari, utasikiza wa kwanza for 20 minutes, alafu utaweza kusikiza huyo mwingine for 20 minutes. Wote nda make sure kwamba naweka nambari zao za simu ili uweze kuwafikia. So kama wewe ni new viewer kwenye our show, kitu cha kwanza cha muhimu, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on, alafu wale wote ambao wamekuwa na sisi tangia safari ya kwanza, first subscriber until mahali tumefika saa hizi, nawapenda, nawapenda. Alright, so tuingie kwenye riba one by one, wacha tusikie story iko aje.
Kwa majina naitwa Isaac Waithaka ama jina ya home Boika. Mi na stay Mathare, Mathare Mabatini, na mimi ni wa na kwa group inaitwa, kwa group ya watu wame reform.
Smart Beginners.
Smart Beginners, watu tumeungana tukakuja tukajenga group yenye watu wame reform, wamechana mambo mengi kwa ground, wamekuja wametulia.
Okay. So maisha pale home ilikuwaje bro, shule na ukigrow up?
Mimi sijaenda shule, sijasoma primary, ama sijaenda institution yote ya kusoma. Na crime nilianzia, mi sikuanza crime direct, nilianza na drugs, ndio drugs ikanituma kwa crime.
Mbona hukusoma bro?
Mi hatuja come from humble background, yangu hakuwa poa, hakuwa na hiyo do ya kunipeleka chuo, na ile pesa kidogo alikuwa anapata ni ile ya kukula. Hawezi kupeleka shule na hujaweka kitu kwa tumbo.
Okay. So unataka kuniambia hata class 1 yenyewe hukuwahi kanyaga?
Ai, mi sijasoma mimi.
Kiswahili na Kizungu kidogo inatoka wapi?
Niko na mamuri wameenda enda college hapa. Hawezi kosa tule tuzungu tudogo tudogo tule.
Okay. Pole. But unaweza will kufanya course maybe na kuandika unajua?
Ningepata. Mimi niko poa kwa kuandika.
Ulisomea wapi kuandika bro kama ukukanyaga shule?
Ai, hiyo iko ndani yangu tu kuandika. Ni kitu eh.
Unaandika vizuri, unaweza andika jina yako.
Andika jina yangu. Kuandika niko poa. Lakini kuna vitu zingine na lack lack tu. Hizo knowledge kidogo tu.
Lakini unaweza tamani kwenda shule maybe kusomea kitu fulani?
Eh, kama niende kaa kitu kama course. Niende nikae tu kwa institution nione yenyewe. Sijatoka kwa hii maisha kaa sijasoma mahali. Mimi niko hivi hakuna, sijapelekwa pelekwa mahali ati na kusoma soma course course. Juu bado do hakuna.
Okay. Uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka, hii December naingia 20.
20. Ukisema kuanza kutumia drugs, ulianza kutumia drugs ukiwa na miaka ngapi ndio uanze ku upgrade kuingia into crime?
Ah, mi nimeanza mambo na drugs nikiwa na miaka 9. Miaka 9 ndio sema tu ile influence na mabeste zangu tuliingia, tulijipata tu tuko ndani ya tunaanza kuvuta mandom, tunavuta gam, juu bado si ni wadogo na hakuna ule mtu anakuambia ati hii kenye unafanya ni mbaya, juu hakuna mtu ako karibu na wewe, familia yangu iko karibu na mimi, utaanza niambia kitu hiki tunafanya ni mbaya. Saa inabaki ni wewe na life yako.
Okay.
Mzae anapiga steam, hata wajali jali. Kwa hiyo ndo anajaribu kwenda kufanya mboka huko Eastleigh, aoshoshe manguo, kuja alete kitu kwa meza tunaweza kula.
So drugs gani wewe ulianza nazo?
Mi nilianza kuvuta bangi na nikaanza kuvuta msi, mafuta ya ndege, na nikavuta, nikakula hizi madawa dawa hizi macosmos hizi za wazimu, nikakula kula na mayelo. Nikakuwa sasa mimi maisha yangu sasa ndio hiyo imeanza sasa.
Na hii ni yote ni at age of 9, 10, 11 years.
9, Eh.
So ulijikutaje umeanza ku upgrade kuingia into crime, na nani alikuintroduce kwa crime, na ni crime gani ulipiga ya kwanza?
Mi crime tuseme nilianza sana sana juu ya nilikuwa napenda kutumia drugs na inapata sina mboka ati nafanya ati naweza pata pesa niende nibuy zile dawa. Sasa inabaki aje, naona tu kitu ya mtu hapo ne juu si uko poa, bado nafai navaa poa, nakula smart, juu bado uko mokoro, si ati utakula kila saa. Mokoro atakupatia supper peke yake, labda breakfast hukukunywa, lunch hujakula. Sasa una best yangu Chea alifaidika akapata kanduthi. Sasa ile harakati alipata kanduthi, akapatana na mabesti zake wa kia Michael na huko coach, wakaanza snatching. Bado hajatu introduce bado sisi, aka za kupiga piga mboka zake, tunaona Chea yako poa, asema mpaka mimi naweza tamani kukua kaa Chea hivi, anapiga look, ako poa, demu yake ako poa, anampa kila kitu, yaani hakuna mali anasumbuka sumbuka. Si Chea alinivutisha na rada ya kwa saa mimi ndio partner wake kwa nduthi, tulikuwa tunaenda kuiba hapo Eastleigh, iba mara kadhaa mara kadhaa, lakini kashikwa. Kuna siku nilishikwa, lakini saa tukuwa na yeye, nilikuwa nimesha shika shika chini, niko na tudo sana, niko na mapartner sasa wengine, sasa nimeintroducewa kwa mabeste wengine sikuwa nawajua, kaanza kupiga mboka, tukapiga mboka. Kuna day, kuna incident tushai jaribu kusnatch hapo tu Eastleigh, juu hapo ndio karibu na home. Nimesnatch tenje tu, si tu kwa harakati ya kuona tumetupiwa troli, nduthi ikiguzwa tu hivi kidogo, si tunajua lazima tu itaanguka. Kwa troli tukabonda tukadunda. Best yangu yeye akapigwa pigwa, mimi nilimanage nikahepa, lakini best yangu nilienda area mabeste zangu wananiuliza, "Ulitoka na pato zako wapi?" Naambia jo, tulikuwa kwa scene, lakini mimi nimemanage nimehepa, nimemwacha huko kama amelemewa. Ah, si ni mabeste zangu sasa Waanze kupanda sasa Eastleigh, waende waangalie ni wapi huko. Juu tulikuwa tumepigiwa Eastleigh ndani huko Bangkok. Kaangalia angalia, akasema sijui ati amechukuliwa na gari ampelekwa wapi. Tukamtafuta kwa mamochari, tukamtafuta kwa ma OC, tukampata Kenyatta. Akasema yenyewe Mungu alalangi, lakini heri tu hivyo ame survive. Tukaendelea na kupiga mboka, tukapiga mboka. Nikaintroduciwa tena kwa ingine tena ya kuvunja mlango za watu, konji, inaitwa konji. Bado tu beste tu mwingine tu huyo ndo aliniintroduce bado. Tukaingia na yeye, kaniingiza mboka ya kwanza. Niingia kwanza unavunja, unaingia nyumba ya mtu unavunja, kuna tuliko inaitwa mosheki. Naipiga mosheki. Kuna tu kale kasauti utakasikia kamelia ta. Ai, ukijua hivyo mnajua mko ndani ya nyumba, ndani ya kwa mtu. Tunaingia hivi, simu yangu ya kwanza nilipatanga TV kubwa yenye hadi sijaiona TV ni kubwa kwa gunia. Sini ya kwanza imeisha, rada ni safi, tumetulia, tumekula tu do. Nikapata kadem nako kanataka kuvalishwa poa, bado lazima bado niendelee tena kujituma.
Akademu hamkutaka kuingia nako?
Ah, wako wanataka alikuwa, lakini alikuwa ananiambia hizi mambo za kuibaiba si vako poa, lakini sana namwambia kosa kufanya hii nitakula wapi? Nitakula wapi? Ndavaa wapi? Wewe mwenyewe unaniambia niache hii stuff, utakula wapi wewe mwenyewe ama utavaa vizuri aje kaa sipigi mboka? Ya, kabidi yeye kamrembo kangu ka kwanza kamenitoka. Juu bado kalikuwa kakamtu ka kanisa kanisa. Kwa kanisa kanisa, si unajua bado hataki vitu mambo mingi.
Mlikuwa mmekaa naye for how long?
Kukaa naye sana, miezi 3. Aenda, babake alikuwa amletea mambo mingi. Sikabidi tu ameenda. Si kabaki tu bado tu peke yangu. Sasa nilipatana na dem sasa. Sasa huyo sasa ndio kichwa mbaya. Dem hata hataki kujua kenye unafanya. Yeye anataka nini? Anataka tu do. Unajua madem tu anataka tu do. Do, do. Ananiambia wewe ndio tafuta tu do. Wewe kenye tu mimi inanifaa, kenye utaniridhisha nayo ni do. Ni kupiga mboka, piga mboka. Tena siku nyingine tukaenda scene nyingine huko tu Westlands. Tukapiga mboka huko, bahati mbaya ikarifa.
Ilikuwaje?
Tulisnatch tu, si sana sana nilikuwa na snatch. Snatch. Tukashikwa tu, tukateguka tu, nduthi ikateguka, tukadunda. Tu mob ikatuchapa, tulichapwa hadi tuka naked, uko uchi. Au umepigwa uko uchi wewe na best yako. Watu wanakuja kukusaidia ni masanse, mapolisi. Anga watu wanakuja kukusaidia kukuokorea. Kabaki tumepigwa pigwa hadi hatujielewi, tumeingizwa ndani ya station. Kesho yake sasa ndo tunajisikia sikia. Ni sasa nianze kupigia mama yako, ya mam jo nimeshikwa. Lakini juu mokoro wako juu anakuanga saidi yako, anatokea. Mambo ikakuwa mingi, tukasukumwa tukiwa wawili, tukaenda Kamiti miezi 3, madhe akachanga changa tudo. Sasa kaomba ka loan, kanitoa.
Kwani mlikuwa mmeiba nini Westlands?
Ni simu tu. Tulikuwa tumesnatch simu. Simu ndio ilifanya tukapigwa hiyo vita yote.
Wakati mlikuwa na senke?
Eh.
Mlikuwa juu ya senke?
Eh.
So mlisnatch senke ikakataa kwenda ama ilikuwaje?
Tuli snatch ile harakati ya kuenda, si tunaenda, nduthi hiyo mguu ya mbele ikateguka. Kainuka. Si nduthi ikabaki sasa imekola iko chini. Sasa ni vita, vita.
Senke?
Senke ikadunda. Sasa si watu wakapata chance ya kutupata. Tukajaribu jaribu kukimbia. Watu ni wengi, akipiga hapa kelele bado ule uko mbele atasikia. Ikabaki tumeshikwa, tumepewa vita.
Tupo ndani ya stenje, kasukumwa inda, kaka inda madhe akachanga changa tudo, kanitoa na cash bill ya 20K. Katoka nikakuja, bado tabia ni zile zile tu. Juu bado nilibambwa, nikakuja nikapata vitu zangu za keja hakuna. Sawa, amenianzisha tena zero. Sina mahali ati naweza enda kudozi tena, nirudi tena kwa mokoro. Tena nimerudi, chairman ameniita tena. Juu mimi ni best yake, siwezi taka, hawezi taka mpaka mimi nikuwe udu. Hawezi taka ati ni kila saa mimi nakaa mnamuomba. Bado kuomba, watu wengine wanaonanga utaomba kila siku. Kanirudisha mboka, nikarudi tena nikashika chini. Kashika chini tena nikaingia tena kwa mboka, nikapiga piga mboka kwa industry. Tukaanza sasa kupiga ma M-Pesa. Best yangu wa Kenya akakuja na ka revolver, nilikuwa naitanga Ahmed.
Ah?
Ka revolver tu kadogo kanaitwa Ahmed, lakini sasa hiyo iko inachapa. Itachapa lakini itatoa risasi. Itachapa tu itoe sauti. Kapiga ma M-Pesa kadhaa area huko, hadi kakuwa mambo ni mingi area sasa ni tuhepe.
Ngoja. Ahmed ni bunduki?
Hiyo si bunduki, lakini seme ni hizi bunduki fake hizi zenye hazifanyi kazi.
Oh, ehe.
Unaweza icock na unaweza chapa. Lakini itatoa kitu. Itatoa tu sauti ya kustua tu peke yake.
Tuelezee, mshaienda scene mkiwa nayo na mkatoka na kichele fiti?
Ai. Tumepiga scene hapa coach, tumetoka toka toka na tudodo.
Ilikuwaje? How did you command nini? Tuelezee hiyo process ilikuwaje?
Sasa mimi sikuwa master, nilikuwa na ule saa mwenye ananiongoza sasa ananipeleka hivi ndio kunaendanga kukiwa kwa mboka hii mboka. Kuna mboka tofauti tofauti. Tumeenda, tumeingia, tumetoa, oh, best yangu ameitoa. Imeikoki, imetoa hiyo sauti mwenye M-Pesa. Tumechukua siku ya kwanza do soft. Ameiona kwanza ni madam, ameikoka. Aisi mimi sasa mimi niingie ndani sasa. Sasa kwa hapo wanaangaliana sasa mimi niingie mali anaekanga do. Kubeba do, tumebeba pesa. Tumebeba miti, tumebeba ngiri 60, tunakuja home tumepiga sherehe vibaya. Ah, tumekaa kaa. Nimeenda home nikasema hizi pesa. Sasa nitulie tulie, naweza jenga jenga. Kwanza nikaguzisha madhe. Juu bado madhe amenisaidia saidia, nikatupa kitu kwa savings. Sasa nikakuwa kuna kitu kwa savings. Akili ingine ilikuwa inanisumbua, nasema hata kama utakuwa unaiba, utakuwa unaiba daily. Utakuwa unapona daily. Ati wewe unataka tu maisha yako tu venye ulizaliwa wewe tu ni kuiba tu, kuiba, kuiba. Unafaa unatafuta bado pali unapata tu unakula jasho yako. Na mali unapata income. Mokoro nikaongea naye. Akanisaidia saidia, akanifungulia kaboutique. Kaboutique nikashikilia shikilia miezi kaa 2 hivi, mafuriko ndo hii ikakam. Ya, kaboutique kangu kakaendwa nako. Nini kakuja kamalizia tingo, kakameria ikabomoa bomoa. Sasa unabaki jobless, kwa hauna kitu, kwa tu venye uko. Nyumba yangu imebomolewa. Mara ya kwanza alibeba vitu, pili sasa amekuja amebomoa. Sasa imebaki ni wewe umetulia tu. Hauna kenye unaweza fanya. Sasa ndo tukakaa up tukajenga group. Juu bado mabesti zetu wengi wamemadwa madwa. Ni hadi kenye nilifanya hadi niache kupona pona ni nilikuwa tu harakati huku tu huku Roasters. Na toka kwa auntie yangu fulani. Hiyo harakati na natoka sasa kwake sherehe. Napata na best yangu. Best yangu hiyo bado amesnatch nduthi tu. Ikadunda dunda tu, akawashwa. Hata kupigwa sana. Alipigwa jo mbele ya macho yangu. Akasema yenyewe hata kama mimi nishai baki baki hivyo. Sijaiona kwa macho yangu mtu akiwashwa. Kwanza mimi namuona amewashwa ni best yangu. Kafika home nenda nawaambia, Mamori walai, best yetu jo amebaki na wengine wetu bado wamekufa. Tulikuwa tu karibu 30, tulikuwa watu karibu 30. Sahii hata tuko count, tunaweza hata hesabu, tulikuwa watu karibu 14, 15. Nusu ya group wengine wamemadwa, wengine wamehepa hepa juu ya uoga uoga. Sasa tukakame up tu kwa kijiji, tukajenga jina, tukaelewana na watu wa kijiji, tukaambia wenyewe sisi tumeamua kutulia, hatutaki ati kila saa ati unalalamika tu juu ya wale vijana, wale vijana wanafanya hii, wanafanya hii. Tukakame up tukajenga ka group Smart Beginners, na tukaanza kufanya tumradi tumradi kusaidia saidia watoi na kutunza hawa watoi tukiwe ma role model wao, kwa jenge hapo kagrao. Unajua hiyo grao akicheza futa hapo watapata ile time ya kwenda kuvuta ndom ama kwenda kuchukua mali ya mtu, inawa keep busy. Jenge hapo kagrao kama tu ile savings yetu kidogo ile tunatoanga kwa group ile siku tuko meeting, tunatoa kidogo tunawapikia, yaani wasikuwa wanahangaika hangaika venye sisi tulikuwa tunahangaika ati tunatafuta food ama tunatafuta venye tutavaa poa. Tukaonyesha hivi ndio kuko hivi sasa.
Wow. So maybe kwa mtu ambaye ako in crime saizi, nini ambacho unaweza taka kumadvise kulingana na experience yako kukuwa in crime, kupoteza marafiki, we mwenyewe kupoteza wakati wako?
Mimi naweza sema tu crime si poa, form ni kureform. Ni wewe pesa ya mboka ni ya sherehe, ni utapiga tu iishe, na ni ya kujibamba na madem dem hapa hivi. Ni sasa tu focus, sasa tu kaa uko rada tu, kaa wewe ni youth tu mdogo, uko ufocus tu na maisha yako, usiendeende kando kando. Bado ukienda huku kando kando utapatana na majaribu. Utaendapo hata si waizi wote wanavutanga bangi. Unaenda hapo na wewe unanga utumiangi drugs, lakini wewe ni mwizi hatari. Mimi naweza form ni kureform.
Form ni kureform. Maybe kwa mtu ambaye anakuwatch na ulishaimkosea, this is your correct moment, unaweza muomba msamaha?
Mi kwa watu wote nimewakosea, naweza waambia pole. Ni venye nilikuwa tu na mahitaji tu kidogo tu ilikuwa inanisumbua, ni vitu tu kidogo kidogo ilikuwa inanipea pressure, ni venye bado sikuwa najijua, sikuwa najijua mi ni nani. Naomba tu msamaha kwa yote nimeumiza ama nimemdhulumu dhulumu.
Okay. I think kwa group yenu chenye mnafanya ni so amazing. Naweza taka maybe uko na simu?
Yeah. Yes.
Uko na namba ya simu?
Eh.
Nipe namba ya simu.
Namba yangu ni 0701 14 68 14.
Rudia tena.
0701 14 68, 0701 14 68 44.
Majina kamili?
Isaac Waithaka.
Isaac Waithaka.
Eh.
So guys, imekuwa amazing story yake Aizo kuweza kusikia tu venye hakuenda shule na 1 2 3 zikafanya tu aweze kuingia into crime. Kwa kweli ni mtu ambaye ana regret saizi maisha ambayo alipitia ndani, na umeweza kumsikia na ametuachia nambari yake ya simu. Ni one of the members ambao ni wale wa Smart Beginners na he is a smart beginner. So story yake imeweza kuisikiza. Tuingie kwa riba yake ndugu yetu tuweze kusikia pia na yeye ako na yapi aweze kutuelezea kuingia kwake into crime ilikuwaje. Karibu bro.
Mi kwa majina naitwa Gedion na kwa jina ya mtaa unaweza niita Dova. Mi nimelelewa mtaa wa Mathare 3C, nikasomea shule inaitwa Kiboro. Na crime nilianzia nikiwa shule standard 7.
Pale home ilikuwaje kabla ufike huku? Maisha ya home, malezi ya home ilikuwaje, wazazi?
Malezi ilikuwa tu poa, lakini si perfect kama ile yenye mtu anafaa anapewa mzuri. Ni ile tu ya huko ghetto, bado tu ya kunyanyasika.
Ndio maana bado niliingilia crime.
Okay. So unaanzia wapi crime? Pale class 7. Sasa hiyo uko na miaka ngapi?
Sasa niko na miaka 21.
Na sasa hiyo ulikuwa na ngapi?
Sasa hiyo nilikuwa karibu na miaka 15, 14.
Okay. Tell us your story. Ilikuwaje?
Ilikuwa mimi nilipatana na rafiki mmoja shule, alikuwaga ako na tabia za huku ghetto ghetto, za unyani, za kutumia mihadarati. Tukashikana na yeye shule hiyo, shule moja, tukafanyanga crime ya kwanza shule kwanza, tukapiga mtoto tukamuumiza, tukafukuzwa shule, tukaitiwa masanse. Kuitiwa masanse tukahepa. Kuhepa tukasema juu sasa yenyewe kisha rifa, acha tu sasa hii rifa ikuwe noma kabisa, acha sasa tu tuingie tu kwa baro tuibe, tuache shule. Si tukaingia baro tukaanza kutafuta ujanja vile tutasurvive, juu tulikuwa tushaharibu hadi jina hadi kwa wazazi na kwa walimu pia. Saa hakuna mahali tungeenda.
So ukatoka shule hivyo ndio uliondokea shule kabisa?
Eh.
So umeingia street.
Eh. Kuingia street sasa nikapatana na wale vijana sasa wa street, wakaanza kunipigisha mboka za snatching kwa barabara, kwa jam katikati, tunaingia tunapiga Uber, watu wa Uber wakifungua kioo tunachukua vitu zao na tunaenda. Na bado nikakuja nikavuta rada ya hiyo ya kunyongana usiku, nikakuwa natokeanga daily kwa barabara usiku, ni kuwanyonga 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 mpaka asubuhi.
Unatumia mkono ama unatumia nini unaponyongana?
Mkono, bado unaweza tumia silaha ukitaka.
Wewe kwako ulikuwa unatumia nini?
Mimi sana sana mimi nilikuwa natumia mkono, sijaitambua silaha. Juu wenyewe mkono yenyewe inafanya kazi na mdomo inatoa oda.
Mkono unapiga aje ringis, bro?
Unapiga ringis unanyonga, na mdomo inatoa oda, inatishia mtu.
Sasa uko solo? Hiyo time uko solo ama kuna wasee wengine?
Mugging huwezi fanya solo, lakini snatching ndio unaweza fanya solo. Sa mugging ni
Tutofautishie kati ya snatching na mugging.
Mugging ni ile harakati ya kunyonga mtu, mnamnyang'anya mkiwa wengi, mnampiga, mnajaribu kumnyang'anya, lakini snatching ni ile umechukua simu kama hii yako umetoroka nayo hata ukiwa peke yako, hiyo ndio snatching. Ama umechukua simu kwa gari umetoroka nayo, hiyo ndio snatching.
Okay. So pale kwa street kazi yenu officially ilikuanga ni watu wa Uber peke yake mlikuwa mnagongea ama hadi kwa mabasi?
Inalingana. Unajua kukiwa na jam unaweza gonga hata basi juu basi, lakini kaa jam hayuko huwezi gonga basi, lakini kukiwa na jam unapiga hadi basi juu gari zimetulia zimesimama. Wewe kitu ikisoma unapiga unaenda nayo kaa kuna jam. Lakini kama kuna jam huwezi gonga basi juu basi vioo zake ziko juu, ziko high.
Hii kioo mnapiga na nini ndio inapasuka ama inakuwaje ama ni kioo yenye mtu amefungua?
Kioo kuna yenye mtu amefungua unaweza chukua, yenye imefungwa unaweza fungua uchukue. Kama kuna jam juu gari imesimama unaweza fungua na unachukua. Kama huonekani, si ni kunyemelea tu, zile za kunyemelea, zile za mdogo mdogo huonekani, umefungua polepole umechukua na unaenda.
Okay. So snatching ya highway ulipiga for how long? Na kuna wakati ambao ulipiga snatching ya highway ikawa fiti kwako na kuna wakati ilikuja ikausi?
Eh, kuna wakati ilikuja ikausi, nikaongozaniwa na watu kwa barabara mpaka wakiungana na polisi wakanikimbiza vibaya sana, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu hawakunishika, lakini walinikimbiza long distance.
Ulikuwa umefanya nini?
Nikachoka. Nilikuwa nimechukua simu ya traffic na ilikuwa simu ya pesa mingi, simu ya pesa poa. Nimempata hapo akiwa kazi yake. Nikaona huyu traffic anatumia simu mzuri. Nikaitamani, nikasema kwani traffic na ananga bunduki, mimi anaweza nifanyia nini hata kama niko peke yangu? Nikamwangalia hivi, nikampigia hesabu hakuna, na nikaenda nikachukua hiyo simu na nikamtukana na nikaenda.
Ile harakati naenda, kumbe hapo mbele kuna watu wa garage huku, watu huku wamezoea kuniona, wanajua mimi ni babu. Hiyo siku kumbe hawako wananitakia mazuri, ni kama pia wote walikuwa wamenipangia. Wakanifuata, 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 lakini nikaingia vichochoro za vijiji huko chini kwa chini, nikapotea, wakaachana na mimi. Sasa siku yenye niliangukia uradi, na ilikuwa siku ya Kismat, ni siku niliangukianga iPhone 13 Pro Max. Hiyo nilichukuanga Eastleigh na nikaenda nayo kabaridi tu, hata sikufuatwa. Hiyo ni kama tu zile ya kuokota, lakini umeiba.
Ilikuwaje? Uliipataje?
Nilienda nikaisnatch kwa Uber. Nilienda nikajigongea Uber mimi mwenyewe, sikugongewa hata na mtu, nikajigongea. Waria akafungua kioo, kufungua kioo mimi nikachukua iPhone 13. Kwenda enda akasema, ah, hiyo hata nimemwachia, akaachana nao na mimi nikaenda. Hata sikutoroka sana, nilitembea tu.
Ilikupea mangapi?
Ilinipatia karibu 40,000.
Nikuulize, hii simu ambayo ni kama tuseme hiyo iPhone, eh? Wakati unapoenda kuiuza, tracking system, nani anaitoa ama wewe hutaki kujua?
Tracking itolewangi, tracking itatolewa, ni wewe unaifold, unaifold, unaifunga na kitu yenye tracker huwezi somwa, huwezi somwa tracker, yani system haioni. Ikifungua hapo unaenda unauza, ama kama si hivyo unaiuza haraka iwezekanavyo.
Ikuondokee.
Ikuondokee, ama unauza bei ya hasara hiyo haraka haraka, bei ya hasara.
Kwako ulienda kuiuza how much?
40,000.
Hii pesa ulifanyia nini?
Hiyo pesa nilibuy look, zingine nikapururisha nazo mamorio, lakini hata ikunisaidia sana. Siwezi sema ilinisaidia juu nilikula jaba, mamorio akapurura kwa baa, akakunywa. Hiyo siku akajua hey, Dova ako na pesa vibaya sana, lakini hadi haikunisaidia hata wiki 2, siku kaa 3 na ikaisha.
Okay, so after kwanza kwa advance, wakati ulitoka snatching uliingia job gani ingine?
After kutoka snatching nilienda sasa nikapatana na watu wanavutanga dawa hizi dawa za kulevya hizi zinafanya watu wanalala.
Dibi.
Hizo dibi. Na hao watu ukipatana nao wanakufunzanga ile kazi ya usiku, hiyo ya kuvunja sasa manyumba. Sasa hao nilikuwa napatana nao kila usiku na wako na karibu vifunguo 200 tofauti tofauti. Hizo vifunguo zote ni za kwenda tukijaribu mlango zote, mlango yenye tukipata mlango imefungwa na watu wote, hao watu wengine mlango zao kwa ploti zijafungwa, hao watu wengine wote tunawafungia nje na nje, tunawafungia na nje wote. Tushawafungia na nje wote. Hiyo nyumba yenye ilikuwa imefungwa na kifuli ndo tunaanzana nayo, na hao wengine wote tushawafungia. Sasa tumebaki kwa ploti nje, ni si tuko tunapiga simu kabaridi, tunabeba kila kitu na tunaondokea. Tunaacha hao wakipiga piga mlango, hakuna mtu mwenye atajua kaa kuna noma imeendelea. Hivyo ndo tulikuwa tunapiga ngasini. Na asubuhi tukiamuka, tulikuwa tunaamka tukiwa na uradi vibaya sana. Hata huwezi sema huyu mtu afanyangi kazi. Juu mchana utatuona kazi, utatuona tu tukipurura. Daily ni kupurura tu mchana, lakini usiku ikifika ni masaa ya mboka, kuwadunga sasa.
Mlikuwa mna target building zenye mtaenda au how are you working, guys?
Ni kutarget, ni lazima utarget ujue huyo mtu kama anaendanga kazi asubuhi mapema ama usiku ndo huenda kazi. Sasa sana sana wale watu wenye huenda kazi usiku wanarudi kesho mchana ama kesho asubuhi. Watu kama hao ndo walikuwa wanatargetiwa sana. Na bado tungefanyanga bado kazi ikuwe rahisi, tuongee bado na mwenye ploti, wenye majirani kwa hiyo ploti, jirani mmoja mwenye anaweza vuta rada, labda pia yeye anajua mambo yenyewe, tumuoneshaje kama kuna jirani yako mwenye anaweza enda ocha hii Disemba, wewe tuambie, akienda ocha si tukuje tupige shughuli, alafu tutakukatia ke. Sasa hiyo ni kumuhonga. Akishatuambia si tunakuja juu tunajua huyo jirani aliendanga ocha, hadi tunajifanya ni kaa ni kwetu. Tunaweza hata ingia tupike hata chai tukunywe na ni kwake, tusikize hata mawimbo, alafu tukishamaliza tubebe vitu zetu.
Sasa rada ilikuwa gani hivyo sasa za kabaridi tu.
Kuna mission ambayo mmeshaienda na ikaus ya koto?
Eh, kuna mission tushaienda ikausi vibaya sana, lakini mi zangu zote zimeshtukwa bado za kabaridi hadi ikiusi tushaishikwa, alafu kushikwa tukageuzia morio mmoja wetu noma juu bado alikuwanga waudu, hadi kama tunapiga naye boka alikuwa mrazi, hakuwa bado mtu mzuri. Tukamgeuzia noma, tukasemaje, huyu ndo alikuwa ametupatia kazi ya kumuhamisha, si hatujui rada ilikuwa gani. Tulikuwa ametuita na atuguzishe sisi tumuhamishe, na si tukaondokea ngori na yeye akasukuma na hiyo ngori.
Mnamgeuzia na ni mtu ambaye mnajua.
Eh, lakini saa ni mrazi, si unajua lazima kukuwe na wale watu warazi wale wenye hadi kama ni marafiki, lakini huku watu na za urazi na ni vitu bado zu happen.
Hizi vitu zikiibiwa, mkichukua hizi vitu mlikuwa mnapeleka wapi na ni vitu gani mlikuwa mna target zaidi mkiingia kwa manyumba za watu?
Vitu zetu tulikuwa tuna target sana sana zile vitu zenyewe yani ma electronics zile za do, vitu kama TV, ufa, vitu kama hizo, hadi fridge tukipata tuache. Lakini bado kuna mahali ilikuwa inafika udui kilia sana, tunabeba kila kitu hadi vikombe hadi kijiko, hatuachi, tunaenda tunapima. Lakini sana sana electronics ama matenje, vitu kama hizo.
Mnabeba na gari mkoko?
Ah, ah. Hivyo sasa tutaonekana. Si kwa nyumba kuna kila kitu, kuna hadi macurtain, kina kile hizo curtain zako ndo zinabeba vitu zako. Hizo curtains ziko hapo zinabeba kila kitu.
Eh, okay. Unaamua kubebanisha zote unaziweka kwa curtain.
Zote unazifunganisha hapo, kwani uko peke yako? Si mko kaa watatu ama wanne, mnazibeba mnaenda nazo, si ni usiku. Koto mtu anapiganga usiku, nani atasema ni zake usiku unapita nazo? Hata mkipatana na afande hapo mbele, unampatia hongo na unamwambia niachie vitu zangu, anakula kwa sababu hakuna mwananchi anamuona.
In your life of crime, ushaipoteza marafiki ukawacha kwa scene?
Eh, shaipoteza marafiki.
Maybe unaweza tuelezea scene moja yenye maybe mshaienda na marafiki wako mkakosa kurudi wote.
Shaenda bado scene ya nduthi. Scene tumeenda tumechukua nduthi kwa barabara, tumegeuzia mwenyewe, tumempiga vibaya sana, tukamwacha na tukachukua nduthi Ranger, tukaenda nayo. Kwenda nayo mahali tulikuwa tunatolea traka ni karibu na river Roe. Sasa mahali tulikuwa tunatolea traka tulikuwa wengi, alafu bado tumelewa, watu wanapiga kelele. Sasa hiyo kelele ikatuitania kwa masanse, hiyo kelele. Na hiyo kelele ikafanya bado morio wetu abaki. Tukatolewa mbio, tukapigishiwa madiki, wengine tukavuka Roe, wengine wakashikwa, mmoja sasa ndo upigwa, anaangushwa au angushwa karibu na Roe, anamadwa.
So far in your life ni marafiki wangapi ambao umepoteza in crime ukiweza kuestimate?
Wenye mi nimepoteza
Marafiki wako wale ambao mlikuwa mnafanya kazi na wao wenye umeshaipoteza.
Eh, wenye nilikuwa nafanya nao kazi wenye nimepoteza kaa watatu hivi ama wanne hivi. Na saa wale wenye najua mamorio wangu pia wenye walikuwa nafanya kazi lakini sikuwa nafanya nao ni wengi sana, hata siwezi hesabu.
Okay. Maybe unaweza tupea scene nyingine maybe yenye ushaipoteza friend yako apart from hii ya Ranger.
Scene ingine bado ni hiyo bado ya snatching hiyo. Tushaienda kutokea, tukatokea hivyo barabara, kumbe kuna ule polisi mwenye anaitwa Baraza. Si tukuwa tumemuona yeye amejificha kwa kibanda ya mboga amejificha hapo, unaweza dhani ni kama ameandikwa kazi hapo. Sasa tuko kwa barabara, tumegonga kitu ya kwanza imekataa, tumegonga ya pili imekataa, kumbe anatuangalia tu anatutime. Tumegonga ya mwisho, tumeenda tumegonga tukiwa wawili, imekubali imetoka. Kumbe tukigonga alikuwa sasa ashakaribia kwa hapa karibu na sisi, anatutime tu, anatunyemelea. Ile saa tumeanza mbio, tumeanza mbio, tumeanza mbio, kumbe alikuwa amehitaji ma blue boys wengine Watutoke hadi huko mbele. Tumeona ma Blue Boys wanakuja na bado wanatutoa mbio huko nyuma. Morio wangu yeye akaonaje ili arudi nyuma, arudi back kwenye tumetoka. Sasa mimi nikaona mimi heri niende mbele. Sasa hiyo kwenda mbele na yeye vile urudi nyuma, wewe uchanganikiwa. Sasa mimi wanishikagi, lakini yeye vile au inaonekana amerudi nyuma, huo baraza huo au mpiga vitu, anamweka hapo chini, na yeye ndo huku ana hiyo simu na anabakingi nayo au kufa nayo.
Alipigwa risasi ngapi?
Alipigwa risasi kaa tano hivi.
Na sasa ako na simu?
Eh, na sasa bado ako na simu.
Alikuwa na nyoi ama alikuwa na?
Hakuna nyoi hapo, sio ni snatching. Snatching hakuna cha nyoi, ni kuchukua tu kwa umeenda.
Wewe kuja kuacha crime, nini ilikufanya ukakuja kuacha crime?
Mi kwanza kenye inafanya niache crime, kwanza nafaa kuthank hii group yangu Young Thinkers, ama Young Thinkers, Young Beginners. Hao ndo wamefanya kwanza niache crime. Juu nilipatana nao, juu pia hao walikuwanga watu ma crime, na pia hao wakaamua kuchorea na wakanionyesha tunaweza ishi bila kufanya crime. Labda tufanyange hizo ukulima, tulishe wanyama wanyama na tuache mambo ya crime, na bado uradi inaweza kuwa ikitoka juu hapo disadvantage sio kubwa sana kama vile kwa kuiba disadvantage ni kubwa. Tukaamua sasa LC saa maboy si tu reform hadi kama ni sisi peke yetu, acha sisi tu reform, mwenye hataki shauri yake. Hapo sasa ndo nikakuja nikashikana na hawa maboy tukaform group moja na tukaamua sisi form ni kureform. Na maisha ikaendelea hivyo.
Kwa kijana ambaye ako in crime saa hizi shule zimefunga, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Kwa kijana ambaye saa hii shule zimefungwa, naweza taka kumwambiaje, crime si poa. Crime imemada maboy wengi, crime imeenda na marafiki wetu wengi na ilipi, hata kama unaiba na unachukua hizo do hazisaidii hata kidogo, unazitumia tu na unazitumia kwa njia hata ieleweki, hazikufaidishi, yani hakuna faida, ni hasara tu. Na unapata labda umeumiza hata mama ya mtu mwenye hata hakuwa na uwezo hata.
So niko sure kwamba kuna watu ambao umekosea, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Watu wote wenye mi nimekosea, naweza taka kuambia pole, hadi kama najua hawezi sikia hiyo pole yangu juu ya vile nimewafanyia, labda nimewafanyia vibaya, lakini life inaendanga tu hivyo hivyo, lakini mambo hu change. Saa hii mi nimereform kwa hao watu wote nimefanyia hivyo, mi naweza sema tu wenyewe pole kwa hao watu wote nimewadhulumu.
So pale kwa Smart, naitwa Smart Beginners, nini haswa ambacho nyinyi hufanya ku make sure kwamba vijana wako active pale?
Sana sana sisi tunaleta vijana pamoja, tunawaambia kama ni ball, kujeni tucheze ball pamoja kila Saturday, kujeni tucheze ball hadi kumesha hizo mimea mamboga zitusaidie huko kwa kijiji. Bado siku zingine uradi ikitoka tu poa, tunaamua hata tupikie watu hii huko mtaa yetu, juu bado huko ni ghetto, watu hii bado wanapitia shida. Tunaamua leo acha hata tupikie hawa watoto huku kwetu, hadi kama ni sisi tunatoa do yetu kwa mfuko yetu, bado ni tumefanya kitu na God anaona.
True.
Vitu kama hizo ndo si hufanya siku hizi.
Kwa wewe mwenyewe, kwa mwenye anakuview, nini ambacho unaweza taka maybe usapotiwe?
Mimi kwa mwenye anaweza mview, naweza mwambia karibu sana kwanza, na kama ni kutusupport, naweza hadi kutumia namba yangu utusupport kwa hiyo urban farming za mboga, na bado kuna project ingine tunataka kuanzisha ya poultry, bado unaweza tusupport. Namba ni 0716131672 na ukiview bado usubscribe.
Okay. Imekuwa amazing tu kuweza kusikiza first story na second story. So niko sure kwamba una learn kitu kuhusiana na vijana.
Juu after the end of the story unasikia kwamba mmoja ana regret, nilifanya hivi, na anaomba msamaha, na inakuwa kitu nzuri sana. So wote nimeweka nambari zao. Kijana wa kwanza nimeweka nambari yake, kijana wa pili nimeweka nambari yake. So mahali popote pale ulipo, kama una feel hizi hadithi zinakusaidia mahali, ama una feel unaweza taka kusaidia hili kundi ama hii group, wote nimeweka nambari zao za simu. You can come in and help them, okay? So si niseme for today, kitu cha muhimu, kama wewe ni new viewer kwenye our shows, una make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment, alafu notification bell unaiweka on, inakuwa nzuri tu. Alafu wale wote ambao tulianza nao, manze, mi nawashukuru sana. Tunaenda kuchukua silver button very soon, so tuharakishe hii kitu, twende teke teke, si ndio? Si mnajua venye si hufanya, nawapenda wasee. So si niseme tukutane kwenye next episode, si ndio? Kwa heri.